الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، tunaendelea na Surat Yasin na tumeelezea habari ya الرجل الذي جاء من أقصى المدينة, alikuja kutoka mbali kwa mji wao, na huku anakuja kuwahimiza kaumu yake, na inasemekana kwa jina lake Habib An-Najjar. Taban tumeshaeleza namna gani alivyokuwa akilingania dini ya Mwenyezi Mungu na kwa support mitume watatu kwa pamoja nao na kuwatetea na kuambia kaumu yake. Mtu anapozungumza na kaumu yake inakuwa anafahamika zaidi. Kwa hivyo ilikuwa taathira kubwa zaidi ya mtu huyu kwa kulingania watu wake ya qaumi, ittabi'u al-mursalin ittabi'u man la yasalukum ajran wa hum muhtadun. Lakini hata hivyo ghadhabu zao zilikuwa kubwa kwa mitume, na ghadhabu imezidi kwamba hata katika watu wetu kuna waliosilimu na kuwafuata. Kwa hiyo ikawa ile aliyowatishia mitume ikampata huyu Habib Najjar, wakampiga mawe mpaka kufa. Na huko anasema wakati anawahimiza kwamba sikilizeni, inni amantu birabbikum fasma'un, naamini Mungu wenu, mkitaka msitake ndio aliyekuumbeni, basi Mungu wenu. Fasma'un, ikiwa kusudio rabbikum ni wao kaumu yake, ikiwa ni mitume wanaambia sikieni ili muwe shahidi mbele ya Mwenyezi Mungu kama mimi nimetetea dini yake. Halafu hapa akasema qila dkhulil janna, patasemwa, akaambiwa. Qila ikiwa patasemwa, akaambiwa. Na hii mfumo wa ikasemekana, sio kwamba kutajwa yule msemaji, mabniyu lilmajhul tufidu at-ta'mim amma, kwa yote yani. Hapo patasemwa, ikiwa hujui nani wewe fikiria utakapofikiria, inaweza kuwa yote ni sahihi, lakini kauli hii itatoka kwamba nini? Udkhulil janna, udkhulil janna, ingia peponi. Patasemwa taban hapa baada ya kusha kutoka roho, au pengine nasikia kauli inda al-ihtidhar, wakati wa kutoka roho, au baada ya hapo Mwenyezi Mungu ananukulu kwamba malaika wanamwambia ingia, au mwenyewe Mwenyezi Mungu anaambia, lakini patasemwa. Mara nyingine mfumo huu wa passive voice unaitwa kwa Kizungu mabni al-majhul, kwa Kiarabu mfumo inasemekana, patasemwa, qila, patasemwa, sio fulani kasema, patasemwa adkhulul janna, au palisemwa na kulisemwa, akaambiwa. Taban kauli ilikuwa inakwenda kwa direct kwa Habib Najjar, qila adkhulul janna, ingia peponi. Sasa huko peponi anaona, akaelezea mwenye qala, ikiwa yuko peponi katika life nyingine tofauti na hii, bila shaka itakuwa ni Mwenyezi Mungu anatunukulia kutuelezea yale yaliyotokezea baada ya kufa kwake Habib Najjar, wallahu alam, au malaika. Qala ya laita qaumi ya'lamun, na huku bado ananasih kaumu yake, ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi waj'alani min almukramin. Tazama muumini alikuwa sahihi namna gani ile ibada yake ya kuabudu masanamu kabla ilivyokuwa imemuathir mpaka karibu na kutoka roho, hana hakika kwamba atakuwa mtu wa peponi au si mtu wa peponi. Na hivi muumini yote siku zote awe hata dakika kutoka roho, anapobashiriwa dakika ile ihtidhar, pale ndo anashukuru Mwenyezi Mungu, lakini yuko katika kuomba na kuomba khaufan wa tamaa mpaka dakika mwisho. Hata ukiwa unafanya ibada vipi, huna uhakika Mwenyezi Mungu anapotaka kufanya anafanya hivyo. Naam. Kwa hivyo hapa anasema ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi, Anahisi mtu dhambi dogo kama kwamba kubwa limemwelemea. Ndio tukaambiwa kwamba mu'min dhambi yake nduchu kabisa, anaona kama Jabal Uhud imemwelemea, na mnafiki dhambi kubwa kabisa anaona kama ubao mbu tu namkera. Hebu tazama tofauti baina almu'min walmunafiq. Mu'min kosa dogo, wala sio kwamba kabira, mina sayiat madogo, khatia basita, khatia kosa dogo, anaona kama jabali limemlemea, na huyu ndio mu'min, eh? Na mnafiki anaona kosa kubwa, anafanya dhambi kubwa ya kumpeleka motoni, anaona kama ubao wa mbu ndio mkera, jinaha dhubab, jinaha nini eh? Ubao mbu, ubao nzi nafikiri. Baudha, hiyo jinaha baudha ni dogo zaidi kuliko dhubaba. Dhubaba nzi kubwa kidogo, lakini baudha mbu ni ubao wake mwepesi zaidi na mdogo zaidi. Naam. Kwa hivyo almu'min kama huyu, yule ambaye anastahiki kuingia pepo za juu, kwanza anashukuru kule kughufira dhambi zake. Ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi. Baada ya ghufran nini inafuatia? Waja'alani min almukramin, kukirimiwa, kutukuzwa, kupewa daraja kubwa, eh? Alkaram na ikram, kuna maana karam karimu na alkaram tukufu, eh? Kama alivyosema kule katika sura Takwir, idha shamsu kuwirat, fala uqsimu bil khannas al jawari kunnas al-layli idha asas wasubhi innahu laqawlu rasulin karim, innahu laqawlu rasulin karim, Jibril, yani mjumbe mtukufu aliyekirimiwa na Mwenyezi Mungu. Rasulu nini? Sifa zake zilizotajwa tano hapo, sio sita. Karim, dhi quwwa, mwenye nguvu kabisa, inda dhil arshi makin, kwake mwenye arshi, yani kwa Allah mwenye position kubwa kabisa, makanun ali, makin, muta'in thamma, mwenye kutiiwa. Thamma sio thumma, thamma manake hunaka, mwenye kutiiwa huko juu katika mala ala. Halafu juu yote haya amin, mwaminifu wa wahi, mwaminifu wa kila kitu. Kwa hivyo hizi sifa za karim, alkaram, kumfanyia mtu karimu kwa sababu unamtukuza na kumfanyia, ndio kwa maana inakuja karimu bi maana nini? Ya roho yake karimu, anapenda kutoa, anapenda kusaidia. Taban kile kinamtukuza yule mtu anapewa, eh? Kwa hiyo maana karimu alkaram na maana karimu tukufu na kutukuza. Kwa hivyo hapa waja'alani min almukramin, ikiwa waliokirimiwa, ikiwa walioheshimiwa, waliotukuzwa, yote maana inakwenda kule kule, au sio? Ndio kwa maana tukaambiwa nasaha qaumahu, amewanasih kaumu yake fi hayatihi, katika maisha yake, kwa kusema ya qaumi ittabi'u almursalin ittabi'u man la yasalukum ajran hum muhtadun. Wa nasaha qaumahu ba'da mamatihi, baada kufa kwake akasema ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi waja'alani min almukramin. Tayib, kisa hiki alipozungumziwa habari ya Habib ibn Zaid. Habib ibn Zaid huyu katika masahaba waliokuwa wako karibu sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mamake Nasiba binti Ka'b, Nasiba al-Ansariya, alikuwa akifunga funga watu, wakipangusa pangusa damu na akiwafunga funga mabendeji waliopigana katika vita katika Uhud. Alipoona mambo yamekuwa magumu, alitupa kila kitu, akachukua upanga na yuko upande, mara yuko upande wa kulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara upande wa kushoto. Mama mtu Nasiba binti Ka'b anaitwa Nasiba al-Ansariya. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kullama iltafaitu yaminan au shimalan raaituha tuqatilu duni, kila kigeuka huku na huku namuona namna gani wapigana. Huyu Nasiba mwanaye Habib ibn Zaid katika masahaba tukufu. Huyu Habib ibn Zaid Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alikuwa akimpenda, kampeleka kwa Musailima al-Kadhab, kigogo cha shetani wa binadamu. Maanake akajitia Mtume naye anampelekea barua Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukubali ushirika mimi na wewe, laka nusu dunia walia nusu al-akhir, wewe nusu ya dunia na nusu ya mimi, tushirikiane katika utume. Astaghfirullah.
Na wahi bado anateremshiwa. Astaghfirullah, wahi gani? Anapanga tu maneno yalikuwa hata hayafiki stage ya washairi wa desturi. Huyu Musailima baada ya kupelekwa kumwambia wache yake yote haya na akubali kuslimu, anaambia huyu Habib bin Zaid anaulizwa na Musailima, tashhadu anna Muhammad rasulullah? Akaambia naam, ashhadu anna Muhammad rasulullah. Ha? Atashhadu anni rasulullah? Kaambia naam. La asma, ana asam, la asma, mimi kiziwi sisikii. Ala, akaanza kumkata vipande vipande, mara sikio. Atashhadu anna Muhammad rasulullah? Naam, ashhadu Muhammad rasulullah. Atashhadu anni rasulullah? Akaambia ana asam, la asma, sisikii. Ala, ya Muhammad unasikia yangu mimi usikii? Akamkatakata vipande vipande mpaka akamua. Kwa hivyo alipojisiwa Ka'b ibn al-Ahbar, Ka'b al-Ahbar katika Mayahudi walikuwa kidogo ambao waliosilimu, akina Abdullah ibn Salam na Ka'b al-Ahbar na wengine wachache katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu akasema aliposikia kisa hichi, faqala Ka'b hina qila lahu ismuhu kana Habib ibn Zaid, akasema wa kana wallahi sahibu Yasin ismuhu Habib, Habib kana wallahi sahibu Yasin ismuhu Habib, yani Habib an-Najjar. Tazama aliposikia kisa cha huyu kukatwa katwa mpaka kufa kwake, akaconnect pale pale na kisa cha Habib, sema namna kupigwa pigwa mawe na kuteswa mpaka kufa kwake, pale pale kakumbuka ya kule. Zama watu ambao nini wanaofahamu mambo na kuweza kulinganisha mambo. Bibi Nasiba kwa kusikia kwamba mwanaye amekatwa katwa amekatwa katwa, akasema ya Rab, usinifishe mpaka ashfi ghalili, niondoshe joto langu lilokuwa ndani ya moyo wangu. Ikaja baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na vita alivyopiga Abubakar Siddiq katika harbu almurtadin, kupiga vita waliortadi katika dini waliotoka na umani zaka na waliokataa kutoa zaka, akatengeneza vikosi 11 akiwemo katika Saban Khalid bin Walid katika viongozi wakubwa kwa muda miezi 9 mpaka kuwarejesha Waislamu katika uhakika usahihi ukutoka, manake imeshaanza ile nini ridda, harbu ridda almurtadin walortadi katika dini, manake wale walioingia mwisho mwisho mwaka wa 9 na wa 10, mwanzo wa 11 Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hijri akafariki. Kwa hivyo wale wepya wanatoka mbali wamesilimu wakarudi mjini. Ah, Mtume kishakufa tulipi tena, tulikuwa tukimpa Muhammad, Muhammad kishaondoka duniani. Wakazuia sitaki kutoa mani zaka, na wengine wakartadi kwa sababu bado dini haijaingia katika umq. Aliyesilimu tokea mwaka mwanzo miaka 13 ya Makka na miaka 10 ya Madina, vipi imani yake inakuwa na mtu aliyesilimu juzi juzi? Taban hawa walikuwa wepesi katika kutoka katika dini bado yale ya ushirikina yamejaa vichwani. Kwa hiyo Abubakar Siddiq akapigana vita katika vita hivi, halafu akapigana na kikosi cha nini waliojitia alladhina waliojitia utume uongo almutanabbiuna, akiwemo Musailima al-Kadhab ndio kiongozi wao, na mkewe pia rasulatun nabiyatun nani jina lake Sajah. Tuungane sisi kikosi chako na changu, tuwe tuna nguvu tupigane na Waislamu. Na watu wengi katika masahaba walipukutika katika vita harbu al-Yamama, inaitwa maarakati al-Yamama, ambapo ni kumaliza jeshi la Musailima al-Kadhab, na karibu 80 na katika masahaba waliokuwa wamehifadhi Qur'ani walidondoka katika kafa shahidi. Ndipo alafu fikra ikaja baina Abubakar na Umar, namna gani kwamba Qur'ani isije kapotea, tuikusanye katika kitabu wakakalifishwa mtu Zaid ibn Thabit nafikiri kukusanya aya zote ambayo katika mahufadhi waliobakia na kudawi kufanya kitabu kimoja. Vita hivi Bibi Nasiba akasema, nami ninakwenda katika vita hivi, nataka kujua mwisho wa Musailima alimulia mwanangu. Mpaka baada ya kuangushwa na kuuliwa, akaenda naye kulipa kisasi chake na akamtukumiza nafikiri mkuki sijui, akasema sasa nimefurahi kumwona waliomulia mwanangu naye kafa. Nasiba bint Ka'b. Huyu Habib ibn Zaid katika visa ambavyo vya kuonesha namna gani imani, kuna imani.
Ya mtu kufuru, akfur birabbika, lakini wa kaifa tajidu qalbuk, kama alivyoambiwa Zaid nani ibn al-Aras, anaambiwa wananitesa ya Rasulullah mpaka mimi nakufuru, akfuru bika ya Rasulullah, akfuru bi Muhammad, akfuru bi Muhammad, au tutakuwa basi nasema nishaacha dini ya Muhammad. Mtume sasa sana anaambia Khubayb ibn Arat, kaifa tajidu qalbak, unaonaje moyo wako? Akasema mutma'innun bil iman, moyo wangu umetulia. Illa man istukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, kakirihishwa lazima aseme, lakini moyo wake umetulia pale pale. Wengine hawakubali, niseme ndio nakuamini wewe, kitoka alafu arudi katika dini. La, wallahi imani ya hali ya juu haikubali, inshallah nikate vipande vipande, lakini nasimama katika mstari. Mko wapi nyie? Kuna watu waliokamatwa anaambiwa watu waliokamatwa msumeno wanaanza kukatwa tokea kichwa mpaka chini, lakini hawakubali kurudi nyuma katika kauli hii. Imani nzito sana. Unayo chance, unayo kusema nini? Kusema kwamba nini mimi ukasema kwa uongo, lakini muhimu wako. Ukifika katika stage hii, dini inakupa nini? Inakupa fursa ya kunini? Ya kujikinga, hata ukasema uongo halafu baadaye moyo wako unajiona kwamba uko sahihi. Kwa hivyo huyu bwana akasema, huyu Habib ibn Zaid sasa na Habib ibn Najjar, kwa tabu alipata katika kusimamia kidete dini yao. Tayib, taban baada hii nasoma aya 28. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wama anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas samaa wama kunna munzilin. Wama anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas samai wama kunna munzilin. In kanat illa sayhatan wahida faidha hum khamidun. Naam. Wama anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas samai wama kunna munzilin. Taban, wama anzalna ala qaumihi, hatukuwateremshia qaumu yake, qaumihi qaumi Habib an-Najjar, Habibi mtu aliuliwa Mu'min Ali Yasin, qaumu yake Mwenyezi Mungu ghadhabu zake zilikuwa kubwa sana. Mitume hata tena huyu Habib wali wangu mmenulia wali wangu na mmewakadhibisha mitume wangu. Taban Mwenyezi Mungu katia adabu, lakini anasema tukuwateremshia kaumu yake baada yake, la jundin minas samai, jeshi kutoka mbinguni, malaika au jeshi lolote ile, Allahu alam. Ha? Na kuna kalimat jund na kuna junud. Mara nyingi wanasema unapotumia junud sighat aljam' kuanzia 3 mpaka 10, ashrat junud, ashrat junud, askari moja moja, na jund moja jundiyun, lakini jund inakuwa wingi, jeshi kubwa kabisa inaitwa jund. Na kuna junud, walillahi junudu samawati wal ardh. Unaipata maana kwamba nini junud? Sighat aljam' baina ya 3 mpaka 10, ikizidi idadi kubwa inarudi jund, jeshi. Kwa hiyo jund, lakini inapokuwa anwa min aljunud, jeshi ya kila aina, upepo jeshi, mdudu anaweza kuwa jeshi, au sio? Malaika jeshi. Walillahi junudu samawati wal ardh wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Wengi wala si wengi. Kwa hivyo mfumo wa aina kadha wa kadha ya jeshi la Mwenyezi Mungu inakuwa junud. Katika vita Ahzab, jundullah ilikuwa nini? Upepo mkali, au sio? Upepo sasa, subhana wa hazama al-ahzaba wahda, kwa upepo tu, au sio? Kwa hivyo hapa min kutokana na tumesema siku zote ukitumia min na halafu kuja ism min jundin, jundi aina yote, hata sehemu ndogo ya jeshi la jaleta. Kwa hivyo hapa kusaghirisha junudu taba Mwenyezi Mungu ana jeshi kubwa sana la kila aina, kila kitu ni askari wake Mwenyezi Mungu, jeshi lake. Wama arsalna ala qaumihi, ala qaumi habibu Min jundin, aina yoyote, hata sehemu ndogo ya jeshi. Hajasema jund peke yake, lakini kasema min jund, au sio? Minas samaa, kutoka mbinguni, yani jeshi ndio kutoka juu, air force ya Mwenyezi Mungu, sio kama land forces, au sio? Air force hakuhitajia. Wama anzalna ala qaumi min ba'dihi, baada ya kufa kwake, min jundin minas samaa. Tena anasema wama kunna munzilin, haistahiki aslan kushusha. Na kwa nini ishushe jeshi kubwa kutoka juu kwa vijikijikali hichi kidogo? Hata ikiwa watu milioni ngapi, potelea mbali. Hawa kazi yao ndogo sana, na hii kuonesha adhamatullah, uwezo wake, izzatullah huwa alaziz, eh? Wama yanbaghi lah, wala yastahiki. Wama kunna munzilin bimaana nini? Ma yanbaghi, ateremshe. Kwa nini? Kwa sababu in kanat illa sayhatan wahida, ukelele mmoja tu unatosha, ukelele mmoja unatosha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hajateremsha ila nini? Ukelele mmoja. Na tukitizama sisi katika tunaposoma sura Ankabut tumesoma aya moja kuonesha namna gani Mwenyezi Mungu amewaangamiza makaumu mbalimbali nyuma. Tukisoma katika Ankabut aya 40 tunasoma nini? Tunakuta fakullan akhadhna bidhanbi, fakullan akhadhna, kila mmoja akhadhna bilquwa, yani tukamtesa na kumtia mbaroni na kumadhibisha na kumwangamiza. Wa kullan akhadhna bidhanbi faminhum man arsalna alayhi hasiba, tuliwapelekea nini? Kimbunga kimejaa changarawe moyo moyo, hasaba, hasiba. Tayib, na wengine wa minhum man khasafna bihi al-ardha, tumeadidimiza kwenye ardhi, au sio? Na wengine amina akhadhathu sayha, walichukuliwa kwa ukelele tu. In kanat sayhatan wahida, na huu ndio mfano unataja wama kunna in kanat sayhatan, ukelele mmoja tu, wahida, in kanat ila sayhatan wahida. Wa minhum man akhadhathu sayha, uliwachukua ukelele tu mmoja, au sio? Ulionyakuliwa na ukelele, walinyakuliwa kwa ukelele. Wa minhum man khasafna bihi al-ardha, na wengine wakadidimizwa akina Qarun, man khasafna bihi al-ardha. Wa minhum man aghraqna, akina Firaun, na wengine tukaangamiza baharini. Na qaumu Nuh wa aghraqna, kwani maji yakaja nini? Hata idha jaa amruna wafarat tanur qala ahmil fiha min kulli zawjayn ithnayn فأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها إن ربي لغفور رحيم وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل kajitenga ibnu juu ya jabali kasema ya bunayya irkab ma'ana wala takun ma'a al-kafirin qala sa'awi ila jabal ya'simuni min al-ma, nitakaa kwenye jabali tanzuia na maji nisizame. Qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim, hakuna kukingwa na chochote leo ila aliyerehemeka Mwenyezi Mungu. Kakataa kufuata, basi Mwenyezi Mungu kwa rehema zake, wahala bainahuma almawju, kaleta ghafla wimbi kubwa ili lifunike Nuh asimwone mwanaye anapoangamia. Hala bainahuma mawju fakana min almughraqin, katika walozama mina miongoni mwa almughraqin, waliozamishwa. Kwa hivyo mimi aghraqna qaumu Nuh, mvua juu inashuka chini, mfuriko, zote mbili pamoja. Huyo haya yanapanda juu na yale yanashuka chini, akichanganyika amefanya hata jabali lilokuwa kubwa kabisa, mlima ulikuwa haujafaa kitu kwa siku hiyo, ikawa hata chombo kikakaa aljudi katika nini juu kabisa katika jabali. Halafu ndio katoka amri, qila ya ardhu ibla'i ma'aki, yalla yafyunzi maji yako yenyonye, wa ya samau aqli'i, na wewe mvua stop, wa ghidha alma, na maji yote yakapotea, wa qudhiya al-amr, na jambo lote likesha. Wallahi, kama mtu anapiga drawing hii loha hii bao namna gani aya you can ukaweza ukaipicturize aya kama hii, subhanahu wa qudhiya al-amr, Wakhudhi ankum wastawat ala judi waqila bu'dan lilqaumi dhalimin, hao wanaangamia wanazamazama madhalimun. Subhanallah. Haya, naendelea hapa. Kwa hivyo utaona kwamba aya hii wama kana Allahu liyadhlimahum, aya 40 Surat Ankabut, aina mbalimbali zimetajwa nne, sio hapa za nini, za maangamizi. Wama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun, kwa nafsi zao wenyewe ndio wamejidhulumu. Kwa hivyo hapa tunaona namna gani Mwenyezi Mungu asaiha maji yanazamisha, kudidimiza, khasafna bihim al-ardh, kudidimiza katika ardhi, au sio? Ukelele, hasiba, pepo, kimbunga, changarawe imejaa mawe, inabeba beba vitu mawe makubwa makubwa. Mvua inaweza kanyesha mvua barafu tu ikaumiza umiza vitu, au sio? Subhanallah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana mifumo yoyote. Walillahi junudu samawati wal ardh in kanat illa ma kana illa sayhatan wahida fa idha hum khamidun. Ukelele mmoja, naam, ukelele mmoja. Baada kila hadhihi alahdath kutokezea mnakuuliwa Habibi Najjar, lazima iwe tadakhul as-sama. Mwenyezi Mungu lazima aingilie sasa katika nini, kustopisha jambo hili. Khalas, imefika dhulma na tughyan hadi kubwa mpaka sasa alete nini, alete maangamizi kwa kaula. Na kwa hivyo na ikabidi namna walivyokuwa wale makafiri wa qarya walipoghadhibika ghadhab kubwa sana, halafu upepo saiha, ukelele mkubwa uliokuja ukaangamiza. Mwenyezi Mungu anasema nini? Fa idha hum khamidun. Khamidun, naam, maana yake khamidun, moto unaowaka ukazimika, inaacha jivu, ni moto bado. Kwa hivyo kuinyamazisha jivu mpaka likaondoka joto lake na moto wake na ukali wake mpaka likawa baridi kabisa. Khamid inaitwa maana sukun, mpaka ikatulia, utulivu hadi mwisho kabisa. Fa idha hum khamidun, wote wameangamizwa pop, watu walikufa wamelala. Khamidun makini wakaangamia. Kwa hivyo tukichukua maana nini, walizimwa kama moto wa nini, wajivu unapozimwa khamidun, fa idha hum khamidun. Tunakuta aya inasema nini? Sakinun, kimya, la haraka, hakuna haraka yoyote. Lahum mayitun bimanzilati ramadi alkhamid, kwa mfano nini, wajivu lililotulia kabisa Nani hiyo na yake faidhum khamidun. Nafikiri imepatikana maana. Hivyo Mwenyezi Mungu tukisema kwa ujumla sasa, Mwenyezi Mungu naye alikamilika kwa kila jambo. Alhamdulillah. Yahdikumullah istihbakum. Mwenyezi Mungu aliyekamilika kwa kila jambo, akaumba alichokiumba kila kitu, akasema vitu hivi namwekea binadamu baada ya kusha kumuumba, akamtengeneza na kumuumba binadamu kwa hali aliyoumbiwa, akawekewa kila kitu anachokihitajia, kuanzia jua mpaka mvua mpaka mwezi mpaka nyota mpaka bahari mpaka mchanga mpaka miti, kila kitu kaumbiwa kwa ajili ya binadamu, imhudumie binadamu. Katengenezwa kila kitu na maji na hewa na kila kitu. Anaishi toka anazaliwa mpaka anakufa. Hiyo siku moja mambo yakenda vibaya, upepo ulisita ghafla, mtu akafa sekunde 5, dakika moja afiki nusu dakika mtu kishakufa. Mwenyezi Mungu aweka dhamana kwamba vitu vyote unavyohitajia katika maisha yako kutengezea. Kwa hivyo binadamu kaumbwa na kiwiliwili chake hichi kwa mada maalum kutoka kwenye ardhi pia, lakini kajalia kwa vitu alivyoviongeza tofauti na vitu vyote alivyoviumba, akili kama haniambie binadamu huyu aliyetengenezewa kila kitu na yule muumbaji aliyekamilika kwa kila kitu, aliyekamilika kwa kila kitu. Sivyo kweli? Aumbwe binadamu kila haja yake madia, vitu ambavyo nini vya kutumia duniani, akatoshelezeka na kila kitu, na akapewa utajiri ya madhahabu na mapetroli na nini, anaweza kufanya na kuunda madege na kuunda kila kitu katika starehe hali ya juu kabisa. Hivyo kweli Mungu huyu aliyeumba yote haya asahau Kumtengenezea huyu binadamu mfumo wa kuishi, manhaj, qiyam, mfumo ambao akifanyiwa program na Mwenyezi Mungu akawa anaufuata mfumo huu ataishi katika maisha mazuri kabisa, yeye na jamii yote. Mfumo ambao nini wenye heshima, wenye mpangilio mzuri. Haiwezi kuwa impossible. Mwenyezi Mungu amuumbie kwa kila kitu madiyat, lakini qiyam na tabia na desturi za namna gani na mila zilizokuwa nzuri asimuoneshe. Na hizi zinakuja katika awamir Allah, maamri zake, if'al wala tif'al, fanya hichi usifanye hichi, au sio? Sasa basi utaona kwamba binadamu kwa starehe hizi moyo wake unaghilibika, unadanganyika, akaona almadiyat, vitu anavyoona mbele yake vinamfanya katika shahawati zake, matamanio yake yanapindukia mpaka ile qiyam kwake si muhimu kwake. Desturi njema na namna nzuri na mila nzuri za kuishi kaona hazina maana, kaona hazina maana. Kwa hivyo kachagua starehe za kidunia, akawacha maamrisho ya Mwenyezi Mungu ambayo yatamwelekeza awe mtu mwema katika jamii. Akataka hapo ndio tunaona kwamba nini eh? Kwamba Mwenyezi Mungu pale anapokuwa nini, anapopingwa maamrisho yake, anapopingwa, anapokuja mitume watu wakakataa, wakawasema ni waongo, wakasema binadamu, yote sababu za nini? Hawataki yale wanaofunzwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yale yanawabana katika mambo ya starehe yao na matamanio yao. Kwa hivyo hapa, hebu turudi nyuma katika jundi na junud, nasahau kitu kimoja. Kuna ilitokezea kisa cha watu kutaka kumuuliza Saidina Ali, tumuulize Saidina Ali nini ashaddu jundullah, jeshi la Mwenyezi Mungu lilokuwa ashaddu kuliko yote, ashaddu junudullah, atuambie. Kisa hichi maarufu kinazungumzwa sana kwamba akasema Imam Ali, katika vitu vilivyokuweko katika ulimwengu huu mpaka akafikia jambo gani lilokuwa ashad katika askari wa Mwenyezi Mungu? Faqala ashaddu junudullah ashra, mambo mangapi? 10, yote ashad. Akasema kwanza aljibalu rawasi, milima iliyozama katika ardhi na kuizuia ardhi. Walhadid yaqta'u aljibal, chuma kinavunja jabali. Kwa hivyo baina viwili nini kilikuwa madhubuti? Chuma, au sio? Fahuwa aqwa. Wanaru tudhibu alhadid, na moto unayayusha chumba. Kwa hiyo fahiya alaqwa. Kwa hivyo moto unakuwa una nguvu zaidi kwa chuma. Walmau, na maji, yutfiu an-nar, unazima moto. Fahiya aqwa. Kwa hivyo maji yana nguvu zaidi kwa moto. Taib, wasahab, na mawingu, yahmilu alma, yanabeba maji, fahuwa aqwa. Warihu yaqta'u, na upepo unakata mawingu. Wayamdhi lihajati fahuwa aqwa. Kwa hivyo mawingu yana nguvu zaidi. Wa ibni adam yaghlibu ar-rih, na binadamu anashinda upepo, anakwenda dhidi ya upepo anapotaka, au sio? Kwa hivyo binadamu ana nguvu zaidi. Na pia yastatiru bithawb, anavaa nguo anajistiri na upepo, kwa hiyo upepo haumfiki ndani. Kwa hivyo wasukr, na ulevi, yaghlibu ibni adam, unamshinda binadamu. Kwa hivyo ulevi una nguvu zaidi. Alafu anapoteza hata mizani yake, uzani yake. Wanaum, na usingizi, yaghlibu sukr. Kwa hivyo naum madhubuti zaidi. Kwa hivyo na nini unashinda usingizi, usingizi unashinda nini? Ulevi. Lakini walham walgham, walham yaghlibu an-nawm, fa ashaddu junud Allah alham. Kuwa na fikra na mawazo na matatizo kichwani, upate usingizi. Kwa hivyo aham junudullah alham. Kwa hivyo tukija katika kauli hii alham walgham, Kuna kisa cha mfalme mmoja alikuwa mnene, alikuwa hataki hata ni kuona watu. Sasa huyu mfalme huyu alikuwa anaona anachukiza, akamwita munajimuni, watu wenye kubashiri ya uongo na uongo, eh? Akasema uniambie lini nitakufa. Mimi najua si ilmu ghaib. Akaambia mimi nakwambia baada ya mwezi utakufa. Unasema nakwambia sasa, wewe unataka mimi nikwambie, lakini usiniue mimi nitakwambia kwa niambia utakufa baada ya mwezi. Tieni ndani tusubiri baada ya mwezi kama nitakufa. Aniambia hamu na ghamu ikafanya kazi yake. Hivyo kweli nitakufa baada ya mwezi, bado siku 29, bado siku 28. Ile baada ya kuisha mwezi anaona hajafa, mleteni muongo yule. Kaambia wewe umeniambia baada ya mwezi nitakufa. Kaambia mfalme, sikiliza bwana, kuna mtu anajua, ingawa mimi mwenyewe sijui lini nitakufa, nitajua wewe utakufa lini, lakini mimi nimekuambia vile kwa sababu nataka ukonde. Tazama hali yako, mwezi mmoja tu namna ulivyokonda. Kwa hiyo hapa junudu dhani ni fikra, mafikra na nini na mazonge mtu aliyokuwa nayo. Kwa hivyo hapa nasimama katika aya nini sasa hivi tunasoma ya hasrata, ya hasratan ala alibad ma yatihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Ya hasrata ala alibad, ya hasrata alibad, ya hasra. Na hasra bimaana nini? Masikitiko, majuto, yote maana hasra. Kule tunasoma katika sura Zumar, inna alladhina qalu rabbuna Allah thumma la sio nasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema Mwenyezi Mungu, nyinyi mliofanya madhambi na nini, rudini kwa Mola wenu, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, rudini kwa Mola wenu na msalimu amri kwenu na mtubu na mtake, min qabli yatiyakum aladhabu thumma la tunsarun, ikikujeni adhabu hamna kunusuriwa. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni mlioshushiwa kutoka Mola wenu. Min qabli an yatiyakum aladhabu baghta, itakujeni adhabu ghafla wa antum la tash'urun. Hapo tena an taqula nafsun, hapo nafsi ya hasrata ala ma faradtu fi jambillah, nilopindukia mipaka katika kumasi Mwenyezi Mungu. Sasa hivi hasra inakuja, majuto na masikitiko, ya hasrata ala ma faradtu. Kwa hivyo hasra hapa sasa, ya hasrata ala ibad, na wasikitikia waja wangu. Sheikh Sharawi anasema ya hasrata alibad, ya hasra alibad, hadha awan, majuto ndio wakati wake sasa kuwasikitikia hawa unapopata adhabu. Ya hasra alibad. Tayeb, nini sababu majuto haya na masikitiko haya nini? Limadha alhasra, ma sabab? Nini sababu? Sababu aya inakamilisha, ma yatihim min rasuli illa kanu bihi yastahzi'un. Ma yatihim min rasuli, rasuli yeyote katika rusul wakija wao wanafanya istihza na kumkataa na kupinga. Kanu bihi yastahzi'un, wanafanya istihza na kuwakadhibisha na tuseme binadamu, hatumtaki binadamu, aje malaika, si yote haya kanu bihi yastahzi'un. Ya hasra ibad ma yatihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Kwa hivyo hapo nakuja majuto. Majuto haya baada ya kupata adhabu, ndo pale ndo ukweli wote unadhihiri kwa kuendekeza starehe zao na kupinga mitume na kuto kuitaka akhera, wakatafuta sababu na hali wenyewe wanayakini kwamba kwa ukweli na bayani zilizokuja na dalili zilizokuja kwamba mitume anasema kweli, lakini dunia imewalevya, dunia imewalevya sana. Naam, tasimama katika hii inshallah, ili kesho tuendelee. Alam yarau kama ahlakna qablahum min alqurun annahum ilayhim la yarji'un. Inshallah, hadha wallahu a'lam.